Lakini hoja ya pili ambayo kuna ndugu yetu mmoja tumemuona akielezea hoja hii au madai yake haya kwa muda wa takriban nusu saa haipungui, akinukuu tarehe yake, sijui anaitoa wapi ile tarehe, lakini alikuwa akinukuu tarehe inayosema kwamba maulidi yameasisiwa na mashia, watu waovu, na akitaja baadhi ya watu wabaya ambao ndio waasisi wa maulidi. Katika hili hatujui anazungumza suala hili kwa upande gani. Hatujui kama anazungumza vitabu vilivyotungwa vya maulidi au anazungumza ule mkusanyiko. Kama ni mkusanyiko, tumenukuu katika vitabu vya maulama kwamba wa kwanza kabisa kufanya mikusanyiko mikubwa ya maulid alikuwa ni Al-Malikul Muzaffar Abu Said Kukburi ibn Ali. Abu Said Kukburi ibn Ali, huyu ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuweka mikusanyiko mikubwa kabisa na kufanya maulidi. Sheikh Ibn Kathir rahimahullah anamuelezea katika tarehe yake, anasema huyu kana ya'malu al-maulid ash-sharif, alikuwa akifanya maulidi fi Rabi'il Awwal, katika mwezi wa mfungo sita, wayahtafilu bihi ihtifalan haila, na alikuwa akifanya mikusanyiko mikubwa. Wa kana shahman, na sifa zake Ibn Kathir anamsifu huyu bwana, anasema na alikuwa hodari, shujaan, ni shujaa, aqilan, mwenye akili, adilan rahimahullah, tena ni muadilifu, Allah amrahamu, wa akrama mathwah, na atukuze mafikio yake. Ukirejea katika Alhawi lilfatawa juzu ya kwanza ukurasa wa 292 utayaona hayo. Sasa katika suala la mikusanyiko tunapokea kwamba huyu Al-Malikul Muzaffar ndiye wa kwanza kuweka mikusanyiko mikubwa ya maulidi, na amemsifu Sheikh Ibn Kathir kwamba alikuwa ni katika watu wema. Sasa sijui alikuwa akizungumza kwa upande gani, lakini twende hivyo hivyo anavyotaka yeye kwamba maulidi yameasisiwa na Mashia, na kwa hivyo kwa nini watu wafanye kitu ambacho kimetoka kwa Mashia? Kama maulidi wameanzisha Mashia, kwa nini watu wafanye kitu ambacho wamekianzisha Mashia? Na Mashia wana mapungufu mengi katika dini, kwa nini iwe hivyo? Yani kana kwamba watu wanawahesabu Mashia ni watu wapotofu. Maana yake tuhesabu hivyo kwamba Mashia ni watu wenye mapungufu mengi na si watu ambao mara nyingi tunakubaliana nao katika mambo mengi. Sasa kwa nini wakati wameanzisha wao maulid, kwa nini watu hayachukue? Imekuwa hii ni katika hoja. Jibu ni kwamba kwa ijma ya maulama wote, maulama wote wanakubaliana na ni kanuni, alhaqu yuqbalu min ayi jihatin jaa, haki hupokelewa, haki hukubaliwa, huchukuliwa kutoka upande wowote inakotoka. Haki hata kama atakuja nayo adui, haki hata kama atakuja nayo muovu, haki hata kama atakuja nayo kafiri, lakini wakati ni haki inapokelewa. Kwa hiyo masala ya kwamba maulidi yameletwa na Mashia au yameletwa na watu fulani si masala yenye kuingia akilini. Suala ni kwamba kile kitu kilicholetwa na hao waloleta ni kizima au kibovu, ni sahihi si sahihi. Hiyo ndo nukta muhimu. Na ndio maana katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, akikuleteeni mtu muovu habari, jambo lolote, sio kwamba lirudisheni, lichunguzeni kwanza, lifanyieni utafiti, likiwa ndilo lifanyieni kazi, likiwa silo basi liacheni. Lakini masala ya kwamba kitu kikitoka kwa kafiri, hata kama kitakuwa ni kitu cha kheri, ndicho kizima, sisi tukitupe, basi kwa kanuni hii itakuwa ni kazi sana, tunaweza kutupa vingi sana, kwa sababu hata ukiangalia ilmu takriban tunasema ilmu yote msingi wake ni Qur'ani na Sunna, lakini kuna ilmu hizi za kisekula, mfano kemia, biolojia, tunaona kanuni wamezitengeneza watu ambao sio Waislamu, wametengeneza kanuni, ingawa asili yake ni Qur'ani na Sunna, lakini waliotengeneza kanuni wakachapa vitabu ni watu ambao sio Waislamu, lakini vitabu vyao tunavipokea na tunavisoma. Elimu hizi za fizikia, biolojia, kemia tunasoma. Sasa kusema kwamba hiki kitabu na kanuni hizi kazipanga asiyekuwa Muislamu, na kwa hivyo tusizichukue kwa sababu kazipanga asiyekuwa Muislamu, sasa itakuwa ni kioja kikubwa sana.
Kwa hiyo hoja ya kusema kwamba maulidi yameletwa na mashia ndo tuyawache, hiyo si hoja, kwa sababu kanuni ambayo inakubaliwa na maulama wote wote, ijmaa ya maulama wa ahlu sunna wal jamaa, kwamba haki inakubaliwa, inapokelewa bila ya kutazama wapi imetoka ile haki. Ikiwa ni haki tu basi tutaiweka katika mizani tuipime, ni haki si haki. Ikiwa kama ni haki basi tutaipokea, ikiwa kama si haki tutaiacha. Na ikiwa kama si haki, hata kama itatoka kwa watu wa kheri, wakati si haki tutaiacha. Na ikiwa ni haki, hata kama itatoka kwa mtu muovu, wakati ni haki tutaichukua. Hiyo ndo kanuni. Kwa hiyo kwa ufupi, hilo ndo jibu la madai yanayosema kwamba maulidi yanatoka kwa mashia. Iwe hivyo, lakini hiyo bado haijawa ni hoja.